Ni mwendelezo wa ripoti kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA, ambapo leo hii kesi ya mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe pamoja na wenzake juu ya tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi imeweza kuitwa chini ya hati ya dharura katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo mbali ya yote pia Mbowe na wenzake hao watatu wameweza kusomewa mashtaka yao upya mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, ambapo miongoni mwa shtaka ambalo limeongezeka ni kudaiwa kutaka kuwadhuru viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya, ambapo mbali ya yote pia upande wa utetezi kupitia wakili Peter Kibatala umeieleza mahakama hiyo ya kwamba unatarajia kumuita Ole Sabaya na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kama sehemu yao ya mashahidi. Sasa huu hapa ni ulinzi wa Mbowe na wenzake wakati wakitolewa katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu tayari kwa ajili ya kurudishwa gerezani, ambapo kesi yao kwa sasa inasubiriwa kupelekwa katika mahakama kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa pamoja na uhujumu uchumi maarufu kama mahakama ya mafisadi. Video hii hapa, angalia jinsi ulinzi ulivyokuwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.